Nyinginezo ni kwamba waziri wa ulinzi Adan Duale na mwenzake wa usalama Profesa Kithure Kindiki wametetea hatua ya kuwatuma wanajeshi katika kaunti sita za ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa bila ya idhini ya bunge. Wawili hao wanasisitiza kuwa hawajavunja sheria kwani wanajeshi walio maeneo hayo wanaendeleza operesheni chini ya maagizo ya idara ya polisi. Hassan Mugambi na taarifa zaidi.
Mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu ulinzi na ile ya usalama wa kitaifa, waziri wa ulinzi Adan Duale na mwenzake wa usalama Profesa Kithure Kindiki walifika kujibu maswali ya ni vipi ambavyo wanajeshi walitumwa katika maeneo ya operesheni humu nchini pasi na kuidhinishwa kwa hatua hiyo na bunge la kitaifa.
You are a senior member of this house.
Kamati hizo chini ya wabunge Nelson Koech na Gabriel Tongoyo zikidai maelezo kamili. Waziri wa Ulinzi Adan Duale akisema kuwa wanajeshi waliotumwa walielekezwa kufika katika maeneo hayo kusaidia maafisa wa polisi wanaoendeleza operesheni dhidi ya wahalifu.
We are in the theater in these 6 counties to provide and support the National Police Service under their leadership with both mobility equipment, like surveillance equipment, giving them equipment that can move in that particular area in order to contain the situation.
All the legal procedures were followed because we are bound by the Constitution as state officers to operate within the Constitution and to operate within the law. So I will not regurgitate the legal provisions that my brother, the CS for Defense, has cited, but we made sure we follow the law.
Kisheria, iwapo wanajeshi watatumwa mahali popote humu nchini kuendeleza operesheni inayofanyika kijeshi, basi lazima bunge lijadili na kuidhinisha operesheni hiyo. Kindiki akisema kuwa hali ilikuwa imedorora kiasi kwamba maafisa wa polisi walihitaji usaidizi wa wanajeshi haswa katika doria za angani.
To certain parts of these counties which are difficult terrain areas and which are difficult for accessibility by our security agents in the National Police Service. And therefore we needed significant air support and surveillance to combine with our ground officers to make sure that we succeed in flushing them out from this area.
Wawili hao wakisisitiza kuwa watazidisha uwepo wa maafisa wa usalama katika maeneo hayo kwa lengo la kuhakikisha kuwa baada ya operesheni Wakenya katika maeneo hayo wanaishi bila ya hofu ya mashambulizi.
Put military bases in those regions for quick reactional force. Already we are building one in Marsabit. We are going to have one in Pokot. We will have one already in the pipeline to build a base in Samburu.
I am convinced if we don't finish this problem here and now, this is the cancer that could hurt our country very badly in future.
Operesheni hii inajiri baada ya mashambulizi ya mara kwa mara ya majambazi katika ukanda mzima wa kaskazini mwa bonde la Ufa yaliyosababisha maafa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.